Imeelezwa kuwa baadhi ya wazazi na walezi ndio sababu ya watoto wa kike kushindwa kutimiza ndoto zao kwa kutowalinda katika vipindi vya likizo ambapo wanafunzi hupata mimba na kushindwa kuendelea na masomo.
Kwa ujumla nidhamu ya wanafunzi ni nzuri kiasi, japo kuna utoro kwa baadhi ya wanafunzi. Pia kuna tatizo la wanafunzi kujihusisha na mapenzi wawapo likizo au kabla hawajaripoti shuleni. Hata hivyo, tatizo hili tunaendelea kulitafutia ufumbuzi wa kudumu kwa kushirikiana na bodi ya shule na uongozi wa kata.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa shule ya sekondari Manyunyu iliyoko wilayani Njombe Bi Advera Bagoka kwenye mahafali ya 20 ya wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2023, ambapo pamoja na changamoto hiyo amesema baadhi ya changamoto zimeanza kutatuliwa shuleni hapo ikiwemo ya uhaba wa maji kutokana na pampu kuharibika.
Kwa hiyo kwa kutumia maji ya serikali ambayo serikali imetuletea hapo, lakini na eneo letu la shule, kwa hiyo tunakuwa tuna maji yanayotoka sehemu sosi mbili tofauti. Kwa hiyo hii aliyotusaidia mgeni rasmi, tutaongezea na sisi kidogo, tununue pampu kubwa tuweke kwenye sosi ya shule ili kwamba maji yao ya kutosha shule nzima. Kwa shule kama hii ya wasichana, watoto wa kike, maji ni muhimu sana. Kwa hiyo pamoja na jitihada za serikali, maana tuna mradi wa serikali pale, pamoja na jitihada za serikali kutuletea mradi wa maji kutusogezea jirani kwenye kata ya Matembwe, lakini bado tumekuwa na changamoto, yale maji hayatoshelezi kwa idadi ya wanafunzi tulio nao. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo tunahitaji msaada wa ziada. Lakini ziko changamoto zingine za kawaida tu ambazo tunakabiliana nazo. Kwa mfano, kuna mambo ya upungufu wa miundombinu kwa maana ya nyumba za watumishi. Shule ina walimu hapa, ina walimu 39, lakini na watumishi wengine wasio walimu wako 11. Lakini shule kama shule, kama unavyoona hata mazingira yalivyo, shule ina nyumba 9 tu. Sasa katika zile nyumba 9 unaweza kuangalia walimu 39, nyumba ziko 9. Kwa hiyo manake walimu 30 wanakaa nje, ambapo napo pana ka distance kidogo kutoka huko wanakokaa mpaka hapa shuleni. Lakini hizi nyumba zilizopo 9 tunajitahidi, zingine wanakaa watu wawili kwa ajili ya kupunguza ile watu kutoka mbali. Kwa hiyo nayo kwa upande wa nyumba za watumishi huko nako tuna changamoto kidogo.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo, afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi Butusio Mwambelo, baada ya kusikiliza risala ya shule, ameendesha harambee kwa ajili ya kununua pampu ya maji ambapo kiasi cha shilingi 1,033,000 za Kitanzania kimepatikana.
Wakiondoka kutoka shuleni kwenda nyumbani, watoto wanakuwa salama. Shida wanapotoka nyumbani kurudi, kwa sababu inauma mtoto wa kike asipotimiza ndoto zake. Na nasema mtoto wa kike, si niko shule ya wasichana? Hata watoto wa kiume ukimkataza kutotimiza ndoto zake. Kwa ajili ya kununua pampu ya mashine ni 1,333,000, 1,033,300.
Nao baadhi ya wanafunzi wa kidato cha 4 ambao ni wahitimu, pamoja na kuishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa utatuzi wa changamoto shuleni hapo, wametumia ubunifu wa kuuza keki kwa wazazi na kupata kiasi cha shilingi 368,000 kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa kichomea taka, yani incinerator.
Tunaona kwamba zile insulator tulizokuwa nazo hazitoshelezi, kwa zingine zipo mbali na maeneo ya mabweni. Alafu pia wakati wa darasani wanafunzi wanapata tabu kushuka mpaka bwenini kwenda kutupa pets zilizotumika. Kwa hiyo sisi kama kidato cha nne tukaona kwamba siku yetu ya gradu yetu ndio siku tufanye jambo kubwa ambalo lita influence wazazi waweze kuchangia na mchango wao usiende bure, wao wameshow upendo kwa watoto wao na pia wao wamesaidia wanafunzi wa kike.
Jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto mkoa wa Njombe limetumia mahafali hayo ya 20 kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi na wazazi walioshiriki katika mahafali hayo.
Awi! Kina baba, awi! Tuache kutelekeza watoto. Kina baba wengi, kama sio wengi ni wachache, tumezaa nje ya ndoa. Tunyoshe mikono juu tuwapungie watoto wa nje ya ndoa. Awi! Kuzaa nje ya ndoa sio kosa, lakini kuna wazazi wengi wameshindwa kutunza watoto wao kwa kuwapatia matumizi watoto waliozaa nje ya ndoa. Na wakumbusha kina baba, mtoto uliyemzaa nje ya ndoa au ndani ya ndoa ana haki sawa na mtoto ambaye amezaliwa ndani ya nini? Hakikisha anapata matunzo ya msingi. Awi!
Yao kwa watoto, kitu ambacho kinawaharibu watoto wao kisaikolojia. Leo baba na mama mnapigana sebleni, Binti yako wa form 1, form 2, form 4 anakuona unavyopigana. Unajenga kitu gani kwenye kichwa cha mtoto huyo? Wamama kamwene. Kuna wamama wanawapiga waume zao. Unampiga mume wako sebleni, binti yako yuko form 3 hapa Manyunyu Sekondari. Kesho na kesho kutwa ataolewa, atakuwa mama. Alishazoea kukuona ukimpiga mume wako ambaye ni baba yake. Unafikiri yeye ataacha kumpiga mume wake? Akianza kumpiga mume wake, watu wa siku hizi ni watu wa kidijitali. Unafikiri ataendelea kudumu kwenye ndoa? Mwisho wa siku ndo tunapata madanga mitaani, machangudoa kwa ajili ya malezi. Hiyo yote inasababishwa na malezi mabovu ambayo baadhi ya wazazi wanaonyesha kwa watoto wao. Wazazi tubadilike. Na waomba tubadilike. Ugomvi wetu tupigane chumbani kwenye blanketi uvunguni, watoto wetu wasione. Tumeelewana eh? Ugomvi wa kwako wewe mama Deo na baba Deo usiuonyeshe kwa Deo. Tumeelewana? Lakini naomba nizungumze na wadogo zangu kidogo. Wadogo zangu, mambo vipi? Mmehitimu, si ndio eh? Nimewasikia mkiimba hapa kwamba ndani ya miaka 4 mmepata ufunguo, si ndio eh? Sasa ufunguo huu ulioupata hakikisha unakufikisha mahali, sawa eh? Nimeona maigizo mengi hapa. Nimeona puto ambalo limepasuka ndani ya muda mfupi, nimeona ambalo limedumu na halijapasuka, si ndio eh? Umesoma kwa miaka 4, umepata elimu ndani ya miaka 4. Naomba ukawe lile puto ambalo lina kitu ndani yake ambalo halipasuki ovyo. Tumeelewana? Tumeelewana?